Bwana Yesu asifiwe. Jioni nyingine hii nzuri ambayo Mungu ametujalia kutupa siku ya leo na baraka ambazo Bwana ametujalia kutupatia. Nilipenda nizungumze na wewe kitu kidogo sana katika swala la mahusiano, kwamba wakati mwingine unapokuwa kwenye mahusiano usilazimishe sana thamani yako itunzwe na kuhifadhiwa na marafiki au mkeo au mmeo. Maana ni bora thamani yako ikatunzwa na Bwana Yesu, maana yeye hawezi kuiharibu, na hata ikiharibika yeye ana uwezo wa kuitengeneza. Lakini rafiki, mke, mme, mtarajie muda wowote anaweza kuharibu thamani yako, au ana uwezo wa kukusaidia kuifanya thamani yako ionekane kuwa ipo. Japo wito wangu mkubwa ni kwamba jitahidi kuwa na marafiki ambao kimsingi wana uwezo mkubwa wa kuifanya thamani yako ikue au ionekane au iendelee kubaki kuwepo. Muombe Mungu akusaidie kukupa mwenzi ambaye atakusaidia kuifanya thamani yako kubaki kuwepo na kuendelea kuonekana machoni pa watu. Ushauri wangu, hata kama thamani yako itaharibiwa na mwenza wako au rafiki yako, haipo sababu ya kutengeneza uadui juu yake. Isipokuwa unapaswa kuona thamani ya Kristo ambaye hutengeneza thamani za watu wote na kuzipandisha juu, kuziweka kwenye eneo la kuonekana, kutoka kwenye dhambi na kuitwa msamehewa wa dhambi na mwenye haki mbele za Mungu. Hivyo ninawatia moyo watu mbalimbali walioko kwenye mahusiano, wanaoingia kwenye mahusiano, wanaotarajia kuwa kwenye mahusiano. Haijalishi umeumizwa na mwenzi wako, haijalishi umeumizwa na mchumba wako, haijalishi umeumizwa na mme, umeumizwa na mke au mtu wako wa karibu, kwa namna yeyote katika mahusiano yenu mnayoyaishi, jitahidi kutokuweka uadui, maana uadui hutengeneza kinyongo katika moyo wa mtu kwa kiwango cha kufanya upoteze nafasi na muda wa mawasiliano wako wewe pamoja na Mungu. Kwa wale waliooana, wao ninawashauri kabisa, jitahidini kuwa sehemu ya kufanya thamani ya mwenzi wako kushuka chini, iwe kwa sababu yoyote, changamoto, matatizo, mapungufu mbalimbali anayoweza akawa nayo mwenzi wako, yasiwe sababu ya kumfanya wewe uwe sehemu ya kuifanya thamani yake ishuke na isiendelee kufanyika kuwepo. Madam Mungu anatupenda sana na anatujua sisi, anatufahamu na anahitaji kutuona tunaishi, na kila mmoja wetu anatamani kuiona thamani yake kuwa bado ipo, inaendelea kukaa vizuri katika mazingira yanayoweza. Kama kuna vitu ambavyo mnaviona ni vya muhimu kuendelea kuvifanya ili thamani zenu ziendelee kufanyika kuwepo, ni bora sana. Ninapenda ni waonyeshe kitu kimoja tu ambacho pia kina uwezo wa kutengeneza thamani ya mtu na ikarudi kwa wakati bila changamoto.